Kwa mfano sasa hivi sisi wanafunzi wetu hapa nina wasiwasi wakati wote wanaweza kuugua ugonjwa wa matumbo, kwa sababu wanafunzi shule wanaishi hapo hapo, wanakula hapo hapo. Kwa hiyo maji wanayotumia sasa hivi ndio maji hayo hayo, na utakwenda yaona jinsi hali halisi yalivyo. Wananchi wenyewe imefika sasa mahali wanafukua pembeni namna hii ili maji yanajichuja, yanajichuja ndio wanapata maji ya kutumia majumbani. Kwa kweli hali ni ngumu sana ya maji. Ingawa tunao mto mkubwa ambao tunapeleka maji huko Zigi nani Tanga, lakini watu wa kanda hii yote kwenye kata yangu wana shida ya maji mno mno.
Zigi mto mkubwa kabisa.
Mto Zigi. Mto Zigi, ili ujue mto Zigi hali ulivyo ulipofikia sasa hivi.
Ndio mwisho jamani.
Ndio tushafika. Tushafika.
Kwa sasa nani ana maelezo?
Mwenyekiti vipi? Miba pole pole. Pole pole.
Mto Zigi.
Ndio mto Zigi huu.
Oh, angalifu.
Mheshimiwa Waziri, hapo ndipo mahali ambapo wachimbaji holela walikuwa wanafanya shughuli zao ndani ya mto, na hayo naona yote ni mashimo.
Naam.
Hayo yote hapo kulikuwa na mifuko ya haya yote unayoona ni mashimo haya.
Kule pembeni.
Pembeni kote ni mashimo, na hapa kulikuwa na wachimbaji zaidi ya 100 walivamia.
Nyie njooni huku.
Walivamia wachimbaji zaidi ya 100
Ambao ni wenyeji wanatokea wapi?
ambao wanapofukuzwa kule Amani wanakuja kuvamia sehemu hii.
Aha.
Na hilo tatizo ambalo nilikuwa naongea pale kwamba tunakosa nguvu ya kufanya operation ya mara kwa mara, kwa sababu operation inahitaji ni gharama ya mafuta kubeba timu ile ya ulinzi na usalama ili kuweza kusaidiana.
Mkinga oye! Mkinga oye! Kama ngoja tusogee mbele hapo tuonane vizuri. Huwa kuna msemo mmoja kwamba sisi wanadamu ukimkosea muumba wako, Mungu wako, unaweza kwenda kanisani ukapiga goti ukaomba ukasamehewa. Unaweza ukaenda msikitini ukasujudu ukasamehewa. Ukiyakosea mazingira, ukifanya makosa kwenye mazingira, hata upige goti namna gani, hata uombe vipi, hayakusamehe, lazima yatakuadhibu. Kule juu mto unapoanzia kwenye chanzo cha mto, ukikivuruga kile chanzo na maji yakaacha kutiririka kuja huku chini ili watu wayatumie, adhabu lazima itokee. Hata uombe msamaha kwa nani, uharibifu wa mazingira unaadhibu, unadhalilisha maisha yetu. Kwa sisi tumekuja kwanza kutoa elimu kwa wananchi kuhusu umuhimu wa hifadhi ya mazingira na kusema kwamba maendeleo yetu sisi kama Watanzania, kama watu wa Mkinga, hayawezi kutenganishwa na hifadhi ya mazingira. Hivi vitu vinafungamana na ustawi wetu pia unafungamana. Sasa mimi nafahamu kwamba changamoto kubwa hapa kijijini kwetu ni maji. Uongo kweli? Maji. Kwamba hakuna miundombinu ya kuyafikisha hapa kijijini, si ndio? Tungependa tuwe na pampu, tungependa tuwe na mabomba ili maji yafike hapa. Uongo kweli? Sasa nataka niwaambie kwamba hilo linawezekana. Sawa jamani? Lakini linawezekana tu iwapo yale maji yataendelea kutiririka. Na linawezekana iwepo yale maji yatatiririka yakiwa hayana sumu, wala hayajatumiwa vibaya na wale wanaochimba madini. Kwa hiyo nataka niwaeleze kwamba hata uwekezaji kwenye miundombinu ya maji na miundombinu mingine yanawezekana tu pale tunapokuwa tumehifadhi mazingira. Mkinga oye! Kwa hiyo nimekuja kwa ajili hiyo. Sasa sisi hapa kijijini tunao dhamana kubwa kwa mkoa wa Tanga. Tunao dhamana kubwa kwa sababu mto maarufu kabisa katika mkoa wetu, mto Zigi, unapita hapa kijijini kwetu. Kwa hiyo sisi tuna wajibu wa ulinzi wa rasilimali hii ya mto. Na nafahamu na nimeona, nimeenda pale mtoni, nimeona kwamba kulikuwa na uchimbaji wa madini unafanyika pale mtoni. Na mashimo, na uchimbaji wa madini wakati mwingine unatumia sumu, Na takataka zile ni hatarishi kwa sisi, takataka sumu zile zinazotumika na hata wengine ambao wanatumia maji huko chini. Sasa tumekuja kusema kwamba kama mamlaka husika, maanake mimi taasisi ninayosimamia mojawapo ni Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira, NEMC. Umewasikia wametajwa. Hawa ndio wasimamizi wa sheria yetu ya mazingira. Sheria ya mazingira inakataza kufanyika shughuli zenye kuchafua mazingira kwenye mito au kando kando ya mito, ikiwemo uchimbaji wa madini. Kwa hiyo inakatazwa kisheria, na mtu yoyote anayefanya hivyo au anayeshirikiana na anayefanya hivyo anakuwa ametenda kosa, na kosa hilo linapelekea adhabu kubwa. Sasa nimekuja kuwahimiza, kuwasihi kwamba mmefanya kazi nzuri, sasa hivi watu wameondoka, basi naomba wasirudi, naomba tusirudie, naomba tusiwakaribishe, naomba tusishirikiane nao, naomba sisi tusifanye, kwa sababu tukifanya mtatulazimisha sasa sisi ambao tuna mamlaka ya usimamizi wa sheria kuja na kuanza kugombana na ninyi, kitu ambacho hatukitaki, kwa sababu tutalazimika kuja kutia watu pingu, jambo ambalo halipendezi na jambo ambalo halina sura nzuri, kwa sababu tunahimizwa sasa hivi kutii sheria bila shuruti. Sio lazima tutiane pingu, sio lazima tutiane virungu, sio lazima tusukumane ili kutii sheria. Na bahati nzuri sheria ya mazingira ni inalinda mambo yanayotusaidia maisha yetu. Kwa katika vitu ambavyo havihitaji shuruti kabisa ni usimamizi wa sheria ya mazingira. Kwa sasa hilo ndio lilonileta. Sasa la maji naomba nilichukue. Nitaenda kuzungumza na wenzangu kwenye serikali kuwaeleza kwamba nimeenda huko nimewakuta ndugu zangu wana shida kubwa ya maji. Nafahamu kuna mradi wa shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP kwenye mto huu. Tutaenda kuzungumza nao ili wasaidie pale itakapowezekana kuweka pampu na mabomba angalau kuwe na vituo kadhaa vya kupata maji katika kijiji, lakini maji safi na salama. Sawa jamani, hilo naomba niondoke nalo, naomba niondoke nalo, lakini naondoka nalo na ni ahadi yangu na ni ahadi ya serikali kwenu kulishughulikia, lakini na mimi naomba mniahidi kwamba mtaendelea kutunza mazingira ya mto wetu huu, kwa sababu hata hayo maji ambayo tunataka tuyalete yatatoka pale chini. Kwa hiyo huu mto muulinde kwa wivu wote kabisa, lazima muwe na wivu na mto huu. Mtu yoyote asije aka wivu au choyo, muwe na choyo eh? Mtu yoyote msiruhusu asogelee pale, aingie mle ndani, achimbe madini, achafue, kwa sababu atahatarisha hata uwezekano wetu sisi wa kupata maji, atahatarisha uwezekano wetu wa kupata maji safi na salama. Kwa hiyo hiyo pia ni kazi naomba niwaachie uongozi wa kijiji, uongozi wa kata. Ni kazi njema, ni kazi ya ustawi wa watoto wetu na wajukuu wetu na vitukuu vyetu, kwa sababu maisha hapa yataendelea miaka mingi. Huu mto ukifa hapa, usipotiririka tena, kijiji hiki kinakufa, na wote mnajua kabisa. Hawa watoto wadogo hawa tutataka na wenyewe wawe na familia miaka ijayo. Sasa hebu fikiria mtoto wa huyu binti au mjukuu wa huyu binti, ule mto kwa hali inavyoendelea sasa ataukuta. Hebu njoo, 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 njoo mwanangu, njoo. Unaitwa nani? Sasa huyu huyu naye tunataka awe na maisha, sio? Si ndio? Si tunataka aanze familia. Na ili maisha yake yawepo, si lazima kuwe na maji. Sasa hebu tujiulize kwa namna tunavyotunza ule mtu. Amening'ang'ania hataki nimwache. Basi ngoja na yeye. Achukua karibu. Kumbe anajua. Sasa huyu tutategemea atakapokuwa mtu mzima amekuwa na nyumba yake, mto uwepo, maji yawepo, awe na maisha mazuri. Tukiuharibu sisi ni ubinafsi wa hali ya juu kabisa, kwa sababu tunadhani kwamba hamna watu wengine watakao kuja huko nyuma, wakati kuna watu watakao kuja huko nyuma, na wapo hapa ni watoto wetu na wajukuu zetu. Kwa hiyo huo ni wajibu pia ambao nawaachia serikali ina wajibu wa kuwatendea mambo ninyi wananchi, kusukuma maendeleo, lakini na nyinyi mna wajibu vile vile wa kufanya mambo ambayo yatafanya maendeleo yawe endelevu, ikiwemo utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo naomba niwashukuru na nataka niwaletee salamu za rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Anawashukuru wote kwa kumchagua kwa kishindo kuwa rais wa nchi yetu. Anaendelea kuitumikia nchi yetu kwa bidii, maarifa. Mabadiliko mazuri kabisa kwa mustakabali wa maendeleo yetu yanakuja. Mabadiliko makubwa ndani ya serikali yanafanyika ili kuiongoza, kuhakikisha nchi yetu inakuwa imenyoka na inaongozwa vizuri. Sisi viongozi ambao tunashughulika na dhamana ya mazingira, huku ndiko kunako tufaa, ili tuone kabisa hali halisi na maisha ya watu kule wanakoishi na changamoto wanazokabiliana nazo. Nadhani ni mara chache waziri amefika huku, si ndio? Kwanza basi mimi oye! Makamba